Wanawake tunasababisha ukatili ndani ya familia zetu. Tunakimbilia sana biashara, tunakimbilia makazini, tunaacha watoto. Hatujali watoto, hatuwapi elimu watoto wetu wa kike. Mnasababisha mimba mashuleni kwa sababu mtoto anapovunja ungo wala huwezi kumpa elimu kwamba amevunja ungo afanyiwe nini na akifanya nini anapata mimba. Wanawake wengi tunaendekeza kuamka asubuhi alfajiri kwenda kupata dagaa na biashara mbalimbali, tukiacha nyuma watoto wanajiandaa wenyewe kwenda shuleni. Tunapomwachia dada kuandaa mtoto, dada sio mzazi, hawezi kumkagua mtoto. Kuna wimbi limeibuka la ukatili wa kulawiti. Kulawiti kumeibuka kwa kasi sana, wa mama wenzangu. Tuwe makini na watoto wa kiume na tufuatilie watoto wa kiume wanapoenda mashuleni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliunda kamati ambapo na mimi nilikuwemo. Tumetembelea shule kama 6 tu, tumepata watoto zaidi ya 57 wanaolawitiana wenyewe kwa wenyewe, na ni watoto darasa la 5 kuteremka chini. Na nina imani watoto wengine hata mji wanenu kama wanafanywa hivyo. Mmekaa, mmependeza, mmerelaksi. Tusiridhike namna hiyo kina mama. Ninawaomba sana wamama mnaokimbilia vizingani matelekeza watoto, ni kosa la jinai. Lea mwanao uzidi kufanya biashara, lakini mtoto kwanza. La dunia ni ya watoto. Akina mama tunasababisha watoto wa mazingira magumu kuongezeka kwa sababu tunaruhusu ndoa za utotoni. Mtoto anaolewa akiwa mdogo kwa kulazimishwa, anapojifahamu mwenyewe baadaye anataka sasa kukimbia sehemu anayotaka mwenyewe, huku anamtekezea baba watoto, baba naye anawatelekeza, watoto wanaingia mtaani. Akina mama tuache kuwafanyia mabinti zetu biashara. Binti anapata mimba shuleni, wewe unakwenda kubagaini pesa. Mnasababisha ukatili wa kingono kuendelea kwa sababu mnakuja polisi, mnakimbia mkilia mtoto kapewa mimba akiwa mwanafunzi, na kesi kisha funguliwa, ikifika mahakamani hamtupi ushirikiano, mnabaki mnajificha, mnaficha na watoto na ushahidi unakosekana, mhalifu anaachiwa huru, mnabaki kusema polisi wamechukua rushwa. Tunaombeni ushirikiano wenu tuweze kuwawajibisha hao wanaotembea na nani na wanafunzi na watoto wetu na kuharibia ndoto zao. Wanawake oye! Wanawake mbona sisi mashupavu? Saizi karibu dunia nzima wenye pesa ni wanawake. Wenye pesa wahangaikaji ni wanawake. Tunaoshikilia pesa ni wanawake. Na siku hizi hakuna mwanaume anapenda mwanamke asiye na pesa. Siku hizi wao wenyewe wamegeuka kwa wanawake, wanataka wapewe hela. Wanawake oye! Basi tunapojua kutafuta, basi ndivyo tujue kuwajali watoto wetu jamani. Wimbi la ukatili wa kulawiti watoto umekuwa mkubwa, tena mkubwa sana, lakini tunasababisha sisi akina mama.
Tatizo la ukatili katika mkoa wetu wa Mara, na kwa kweli tatizo katika mkoa wetu ni kubwa, ni tatizo kubwa. Kila siku napokea taarifa kutoka mawilayani huko, viongozi wangu wa polisi wanaletea taarifa. Kwa kweli inasikitisha, kuna unyanyasaji mkubwa wa kijinsia katika mkoa wetu. Huwezi kumaliza siku mbili tatu usipate taarifa. Asilimia kubwa ya wanawake na watoto wanaathirika, na mbaya zaidi halionekani kama ni tatizo, kwa sababu linachangiwa na mila, tamaduni na desturi ambazo kwa kweli ukiziangalia zimepitwa na wakati. Kuna mfumo dume ambao umewekwa, lakini ukiangalia kwa undani unanyanyasa tu binadamu. Kumeanza kujitokeza vitendo vya ubakaji vikubwa sana. Mtoto aliyebakwa anakuwa anaathiriwa kisaikolojia, na hatujui jambo hilo litamtoka lini akilini mwake. Linafanya mtoto huyu akue kwa kukosa amani, kushindwa kujiamini, na hii inapelekea kushusha heshima yake na kwa familia yake. Lakini kumeanza pia kushamiri vitendo vya kulawitiana. Tumeanza kuwa na data za makosa ya kulawitiana. Wanamara, mimi nilikuwa najua katika mkoa Tanzania ambalo sitegemei kusikia swala la kulawitiana, nilikuwa nategemea ni mkoa wa Mara.
Nilikuwa najua watu wa mkoa wa Mara mna imani kwamba mkilawitiana ng'ombe watakufa, lakini naona sasa mmejaribu, mmeona ng'ombe hawafi. Kwa hiyo mnaanza nyie kuleta masuala ya kulawitiana katika mkoa huu. Kuna mialo, jambo hili liko kubwa sana, lakini mbaya kwenye baadhi ya mashule yetu kuna ndoa za utotoni. Bado jambo hili limeshamiri katika mkoa wetu wa Mara, linawafanya watoto wakose haki ya elimu. Lakini jambo baya zaidi ambalo linaendelea katika mkoa wetu ni swala la ukeketaji. Ukeketaji unatafutiwa mbinu za kila namna ili uendelee. Tuna rekodi mbaya. Kwa mwaka 2015-16 mkoa wa Mara ulishika nafasi ya tatu ukiwa na ukeketaji wa asilimia 32. Waathirika wakubwa ni watoto, tena ambao umri wao ni chini ya miaka 18.